TBC.
Tuelekee huko Kigoma ambako mkuu wa mkoa huo Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama mkoani humo kufanya uchunguzi wa kina utakaowezesha kuwakamata watu wanaodaiwa kuingiza nchini nyavu haramu na silaha kutoka nchi jirani. Brigedia Jenerali mstaafu Maganga amesema kuwa serikali haitavumilia kuona mtu yeyote anaingiza nyavu haramu ama silaha kutoka nchi jirani na atakayepatikana sheria itachukua mkondo wake. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Kambi za uvuvi za Kamatandala A na B zilizopo katika kijiji cha Kashagulu mwambao makusini mwa ziwa Tanganyika wilayani Uvinza mkoani humu ni miongoni mwa kambi zinazotajwa kuwa ni maficho ya nyavu haramu aina ya timba, zoazoa ama sumusumu zinazoingizwa kutoka nchi jirani ambako zimepigwa marufuku.
Kwanza wa matajiri wa Tanzania ambao wanakuja na nyavu haramu, wao ndio wakamata nyavu zao ndio moto. Sheria ifuate mkondo wake.
Kisha vua mtoto, dagaa itabakia kuwa history zote Tanganyika watakwisha wote. Na sisi hatukibakia history, tuvue sisi, watoto zetu, wajukuu zetu na watu wakuja kwa mbele ya safari hadi mwisho wa dunia.
Licha ya kuwa maficho ya nyavu haramu, kambi hizo pia zinatajwa kuwa ni maficho ya silaha na wahalifu ambao wamekuwa wakipora zana za uvuvi katika ziwa Tanganyika, japokuwa baadhi yao wamekuwa wakitumbukia kwenye vyombo vya ulinzi. Je, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ambaye ametembelea maeneo mbalimbali ya mwambao kusini mwa ziwa Tanganyika ana kipi cha kusema ili kunusuru rasilimali za uvuvi?
Tutaendelea kupambana na wavuvi haramu, tuendelea kufanya operesheni za kukamata hizi nyavu ambazo hazimiti viwango. Sio siri, kwa wakati tutakaoona unafaa tutawapitia. Tumewaagiza watendaji wetu, uhamiaji, usalama wa taifa, polisi na vyombo vingine kuhakikisha kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki, na pale kinapogundulika kinafanyika, basi sheria ichukue mkondo wake. Haribu au kuiba rasilimali za taifa ni kitendo ambacho hakikubaliki. Pale tutakapomkuta unamhifadhi mhamiaji haramu, ile haramu haitaishia kwa huyo mhamiaji, itahamia na kwake yeye mwananchi wa nchi yetu.
Nyavu haramu zimekuwa ni tishio hata kwa afya za walaji, kwani samaki wamekuwa wakiharibika kwa muda mfupi baada ya kuvuliwa kufuatia majeraha wanayoyapata wakati wa kujinasua baada ya kunaswa na nyavu hizo. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.